Kwamba kama kuna msabato yoyote au mtu yoyote mwalimu wa Biblia anayesema Mungu alipumzika siku ya saba ni Jumamosi, ni muongo. Unachosema nakiri kwamba kwa wazi kabisa, very confidence, kwamba siku ya saba ya juma la uumbaji haikuwa Jumamosi, ilikuwa Alhamisi. Lakini hii inayotunzwa leo iliyosema ni ya 183,718 ya leo ni sabato ya 183,718, kwa sababu sabato hii walipewa mwanzoni katika bara ya Sini, kati ya Elimu na mlima Sinai. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote, alafu siku ya saba akapumzika. Siku ya ngapi? Ya saba. Akitokea tu msabato, ukisema siku ya saba, akili yake yote mindset inampeleka kwenye Jumamosi. Bahati mbaya sio yeye tu, hata huyu anayekusanyika Jumapili anajua tu kwamba Mungu amesema siku sita alifanya kazi, siku ya saba, aha, naye anajua ni Jumamosi. Haleluya. Naye anajua ni Jumamosi. Yaani dunia yote Mungu anaposema siku ya saba ile ya uumbaji, asilimia 99 point wanaamini Jumamosi. Lakini wanaweza kujitetea watu wanaokusanyika Jumapili kwamba ile ilikuwa ni Wayahudi, kwa sababu hata katika Kutoka inasema siku sita fanya kazi na mambo yako yote, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Kwa hiyo kuna mtu mmoja ambaye ni sabato anasema ukisema wamepewa Wayahudi, je, Wayahudi walikuwepo siku ya uumbaji? Yaani wakati wa uumbaji Wayahudi walikuwepo? Kwa sababu Wayahudi walikuja baadaye. Sasa kama siku ya saba ni Jumamosi, na Jumamosi hiyo siku ya saba inatajwa mpaka kuanzia kipindi cha uumbaji, halafu nasema ni Wayahudi, kwani Wayahudi ndio walikuwepo kule? Haleluya! Ni hoja hapo. Msabato anakuwa na hoja za msingi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Japokuwa katika maandiko kwenye Agano Jipya inajaribu kumzungumzia mtu wa mataifa, anaposema mtu mmoja anafanya tofauti kati ya siku na siku, na mtu mwingine anaona kwamba siku zote ni sawa sawa, na kwa habari ya siku kila mtu athibitishe kwa akili zake mwenyewe. Kitabu cha Warumi sura ya 4 mstari wa 5 na 6. Lakini kuna maandiko inayoambiwa katika Galatia 3, sema Galatia msio na akili, nani aliyewaroga? Lakini Galatia 4:10-18 anasema mnashika siku na miezi na miaka na nyakati, na chelea kwamba nimejitayarisha bure kwa ajili yenu. Kolosai 2:16 anasema mtu asihukumu ninyi kwa habari ya nini? Ya vinywaji, miandamo ya mwezi, si kwa habari ya Sabato. Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili wa Kristo. Ukisoma Marko 2:27 anasema Sabato ilitoka kwa ajili ya mwanadamu. Haleluya. Lakini ukisoma Isaya 66 inazungumza sema sabato hata sabato wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu. Ndio msabato sema sasa uumbaji ilikuwepo. Halafu zikawa miongoni mwa amri za Mungu, ikawa ni amri ya 4. Halafu tunaona kwamba hata kwenye mbingu mpya na nchi mpya na sabato nao ipo, utaiondoaje sasa? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kuna jambo jamaa wakasema hapana, alama ya mnyama maana yake muhuri wa Mungu ni sabato. Alama ya mnyama ni Jumapili, ndio mafundisho yao. Lakini hoja zile kwao zitakuwa kama za msingi kwa sababu hazijajibiwa. Sisi ambao tunajaribu au waliojaribu kuzijibu, wengi sana Wakristo wa Jumapili naona katika clip wamejibu, lakini kuna mahali wanaishia, kuna mahali hawamalizi. Haleluya. Hata mimi ningejua uhakika 100% kwamba kama Mungu alipumzika siku ya saba na hiyo siku ya saba ni Jumamosi, ningeshawishika na mimi nisingekuwa na hoja. Hata ninyi tungekusanyika jana. Haleluya. Hata ninyi tungekusanyika jana. Ninamshukuru Mungu Mwenyezi muumbaji wa mbingu na nchi na bahari. Kwa nini? Hawa watu wanaozungumza wanaokusanyika Jumapili wana hoja fulani nzuri. Roho anawashuhudia kwamba hakuna tofauti. Haleluya. Lakini sio walimu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini si walimu, hawana research ya kumfanya yule mtu apige magoti ajue sivyo. Mimi natamka leo, hakuna aliyetamka duniani kwamba ile siku ya saba ya juma la uumbaji ni Alhamisi. Siku ya saba ya juma la uumbaji haikuwa Jumamosi, ilikuwa siku ya Alhamisi. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo sasa ukisema kwamba kama kuna msabato yoyote Au mtu yote mwalimu wa Biblia anayesema Mungu alipumzika siku ya saba ni Jumamosi ni muongo. Haleluya, haleluya. Inawezekana uongo wake ameufanya kwa kujua au kwa kutokujua, kwa ujinga. Unajua unaweza kawa ni mjinga. Sasa yule mjinga akielimishwa ataelewa, lakini kuna mtu mwingine ni mjinga halafu anashikilia, akielimishwa ataelimisha ya masomo, anageuka kutoka kwenye ujinga na kuwa mpumbavu. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo natamka Bwana nani, natamka hivi katika kanisa tunaohubiri ujumbe wa siku za mwisho, nikiwa Pastor Samuel na wao nataka kutoa challenge, changamoto kwa mtu yote duniani, yoyote duniani, hata Francis Ndacha ambaye kijana mmoja nampenda sana wa Kenya anaitwa Francis Ndacha. Ukiacha Daniel Mwankema, wakipambana kwenye midahalo na Waislamu anawashinda kwa mbali, lakini yule Francis Ndacha anawashinda kwa mbali zaidi, ila kwenye Sabato hapa amechemka. Si kwamba alipenda kuchemka, lakini na yeye sio neema, sio mahali pake. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Tunasimama katika kanisa hili kwa kitu kimoja, tumejaliwa kitu kimoja cha msingi sana, kujua nyakati na majira. Ndio maana ile siku ya saba ya juma la uumbaji iliangukia siku ya Alhamisi, maana mwezi huu ulioko angani uliumbwa Jumatatu tarehe 4 mwezi wa Abibu mwaka wa 4165 kabla ya Kristo. Ukiconvert kwa kalenda hii ya Kigregori inakuwa Jumatatu tarehe 3 Aprili mwaka wa 4165 kabla ya Kristo. Mwezi ambao leo unaweza ukaandama leo tarehe 27 mwezi gani? Aprili mwaka 2025. Mwezi ushaandama mara 76,588 na leo ni siku 29 ya maandamo ya mwezi. Maanake leo kuna kitu kinaitwa new moon, mwezi leo unazaliwa, lakini kesho kuna kitu kinaitwa new crescent. Kwa hiyo uwezekano kuona kesho upo, ambao ni mwezi namba 76,589. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo maana yake sisi, kuna watu wanakuabudu au wanafanya vitu kwa kupapasa. Sisi hatuendi kwa kupapasa, tunakwenda kwa kuona. Kwa kuwa siku ile ya nne aliposema Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu ili itoe kati ya usiku na mchana, nayo iwe ndio dalili na majira na siku na miaka. Ikawa hivyo. Akasema ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya nne. Haleluya. Kwa hiyo tunachosema nakiri kwamba kwa wazi kabisa, very confidence, kwamba siku ya saba ya juma la uumbaji haikuwa Jumamosi, ilikuwa Alhamisi. Lakini hii inayotunzwa leo niliyosema ni ya 183,718 ya leo ni sabato ya 183,718, kwa sababu sabato hii walipewa mwanzoni katika bara ya Sini kati ya Elimu na mlima Sinai. Siku ya 15, sio siku, yaani walifika siku ya 15, lakini walitunza kuanzia siku ya 22 ya mwezi wa pili unaoitwa mwezi wa Zifu katika mwaka wa 1496 kabla ya Kristo, miaka 3521 iliyopita. Haleluya. Kwa hiyo kabla ya kufika mlima Sinai walikuwa tayari wapewa zile sabato mbili. Lakini tunazijueje? Unajua kitu, hakuna siku iliyopotea duniani hata moja, hata moja. Leo ni siku ya 2,260,925 toka uumbaji. 2,260,925 toka uumbaji, toka kwa Adamu. Kwa hiyo kama kuna maadamu mengine hayo, wanaosema kuna dunia kuna huko ni maadamu wengine waseme hayo, lakini nazungumzia dunia ambayo mwanadamu anaanzia kwa Adamu, kwa sababu Biblia inasema mtu wa kwanza ni nani? Ni Adamu. Kwa hiyo tunaanzia kwa Adamu kuhesabu majira na nyakati. Hakuna mwaka, hakuna siku iliyopotea hata moja katika sayari ya dunia, kwamba siku zote zimehifadhiwa, na leo ni ya 2,260,915. Jina la Bwana libarikiwe. Ukigawanya kwa 365 na robo kwa mwaka unapata jumla ya miaka 6190 na siku 27. Na mwezi sasa nakwambia umeandama mara 76,588 na jioni ya leo utakuwa 789. Kwa kila kitu kipo. Hata Waislamu, kama Waislamu wanaweza kuhesabu mwezi kalenda yao wakati mwezi ushaandama mara 59,227 Jumatano tarehe 2 Februari mwaka 2022. Kwa hiyo wanaotumia mwezi kwenye kalenda yao, lakini hawana chanzo. Haleluya! Yaani maana yake Muislamu, Qur'ani haiwezi ikasimama peke yake bila Biblia. Ili Qur'ani iwepo Lazima ichungulie Biblia inasema nini. Lakini Biblia ina uwezo kusimama bila Qur'ani. Lakini Qur'ani kama ikisimama itatetea tu Biblia. Inapochemka, inapojichanganya, Biblia inapaona. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunachosema ni hivi ni kwamba ujumbe tulionao mkuu kuliko wote ni suala la nyakati na majira. Na hili nimelifanya kwa kitu kimoja mpaka ndugu zangu wa Sabato na watazama na wapenda sana, na ndio walionisaidia kufikia hatua ya kuelewa nyakati na majira. Akiwepo rafiki yangu mmoja akiitwa Samson, mara Sabato ya Tunduma tuliianzisha sisi. Lakini roho yangu ikaniambia hapana, kama inaniambia Sabato sio, lakini kwa kama na mvutano na mvutano. Lakini ukishakuwa na mvutano, kwa roho ya walimu anakuonyesha unaingia katika kilindi na kina ili uwasaidie wanadamu wenzako, kwa sababu hii habari ya kusema usiibe, usizini, haya ni masuala ya kawaida, ni sheria za mwili ambazo unaziona, lakini tunachozungumza ni elimu juu ya Mungu. Sasa makanisa na madhehebu katika habari ya kutoiba, kuzini, nini, watu wanakemea. Lakini kuna misingi, ile theology ya kanisa ndio inayosababisha kunakuwa na segregation, yani mtawanyiko. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo maana hiyo ndio jambo kubwa zaidi kuliko hayo mengine ya kuzaa na kuongezeka. Hayo hata mbuzi wanajua, ng'ombe wanajua. Tunazungumzia habari ya elimu ya ufalme wa mbinguni na mipango yake. Mafundisho yaliyonyooka ni yapi? Yaliyopita pita ni yapi? Maana Biblia inasema katika hiyo kweli hakuna uongo wowote. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Kwa mimi nazungumza kama mwalimu. Haya mengine utakuja mwinjilisti, utakuja mtu fulani, ili kidogo uamshe amshe watu, ili waache maovu maovu mengine haya ya mwili haya. Lakini mimi nakupa theolojia kuu ya Mungu, elimu juu ya makusudi ya Mungu, nyakati na majira. Haleluya, haleluya. Tunafanya hivi kwa nini? Tunafanya hivi kwa sababu nimesoma 24:45, 46 kitabu cha Mathayo. Inasema heri mtumwa yule ambaye Bwana atakapokuja atamkuta akiwapa watu chakula kwa wakati wake. Maana chakula cha nini? Cha kiroho kwa wakati wake. Haleluya. Nikiwa na maana nikisimama kama mwalimu, kama mhubiri wa Injili, huwa naangalia mfano Msabato. Msabato anatamani sana wewe uende kwenye Sabato akiamini wewe hauendi mbinguni kwa sababu tu unasali Jumapili. Haleluya.